Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yap, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa. Bwana, leo hii nataka nikuletee update, ambapo update hii bwana inahusiana na msanii anayetoka katika lebo ya WCB. Hapa si mwingine bali ni yule mkali wa mistari, yani mkali wa kutunga kwa pale WCB, si mwingine bali ni Mbosso Khan. Sasa Mbosso hivi karibuni ameingia katika vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii, baadhi ya mitandao hususan Instagram, ambapo kitu cha kwanza kabisa tutakachokuzungumzia leo ni issue nzima ya wadada kuvutiwa sana na msanii huyu, ambapo kuna mdada mmoja anayefahamika kwa jina la Munira ambaye yeye ametokea pande za Kenya 254, ambapo yeye Munira ni kwamba amevutiwa sana na Mbosso kiasi kwamba ameamua kuuza simu yake ya mkononi na kuja Dar es Salaam kwa ajili tu ya kuonana na Mbosso na kumuelezea jinsi gani anavyompenda, yani kimapenzi, sio kama kaka, anampenda kimapenzi. Kwa hiyo Munira amefanya hivyo, lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba baada ya interview za hapa na pale ni kwamba Mbosso bwana alitaka kumpa Munira nauli ya kurudi nyumbani, lakini Munira alisema kwamba yuko tayari, na pia vile vile kama Mbosso iwapo tu atomkubalia ombi lake, yeye anaweza akafanya chochote hata kama kujitoa uhai wake. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini inasemekana kwamba Munira amesharudi nyumbani na vitu vingine vinaendelea kama kawaida. So hicho ni kitu cha kwanza, lakini cha pili ambacho ndicho nadhani kilichokufanya hata uangalie hii video ni kuhusiana na swala zima la kuondoka kwa Mbosso katika lebo ya WCB, ambapo bwana hii inakwenda hivi. Yani moja kati ya mameneja hapa namzungumzia Mkubwa Fella ambaye ni miongoni mwa team manager wa Diamond Platnumz amempa onyo msanii wa muziki kutoka kwenye lebo hiyo ya Wasafi Classic Baby, yani WCB. Ni kwamba Mkubwa Fella aliweka picha ya Mbosso katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yafuatayo, namnukuu, nasema mwanangu Mbosso, piga kazi, kumbukizi sikulazimu kumwonea huruma. Utakaye kutana naye jukwaani pambania kumkalisha, utakaye muona ila tanguliza nchi yako na kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Pia vile vile uza brandi yako ya WCB. Mkubwa Fella hakuishia hapo, bali aliendelea na maneno mengine, kwa sababu katika posti hiyo maneno yalikuwa ni mengi sana ambayo alikuwa akimuhusia Mbosso, ambapo aliendelea kwamba ila na kusihi unaenda kwenye ukubwa sasa, wasijitokeze wanaokushawishi ujitoe. Kumbuka mkataba mwanangu, muda huu wanajifanya kama hawakuoni, tunapambana sisi tu kwenye ukuaji wako. Mkubwa Fella, Diamond Platnumz, Babu Tale na Salam, ila baadaye watajitokeza wanaokuona kuwa wewe ni biashara. Sasa mwanangu, wakija kukushawishi wakumbushe tu una mkataba. Pia vile vile Mkubwa Fella hapo alikuwa anamsihi Mbosso kwamba yeye apige kazi aiwakilishe nchi, na pia vile vile bila kusahau kwamba represent au awakilishe zaidi lebo ambao anatokea Wasafi Classic Baby. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Mkubwa Fella amemsihi kwamba kuna watu watakaokuja kwa sasa hivi hawajitokezi kwa sababu bado ana hustle, ana struggle awe mwanamsanii wa kimataifa, lakini pale tu atakapokuwa mkubwa moja kwa moja kuna watu watakuja kumshawishi au kumlaghai kwamba atoke katika lebo hiyo, watamuona kama vile yeye ni big deal, yani biashara, anaweza kaingiza pesa kubwa zaidi hata alipo kuliko atakapokuwepo hapo katika lebo hiyo ya WCB. Kwa hiyo Mkubwa Fella hapa alikuwa akimpa usia Mbosso kwamba asije akumbuke tu kwamba ana mkataba, asije akamtokea mazito. Sasa aliendelea pia vile vile kwa kusema kwamba wakiweza waje au wasije, ila tu angalia wasije wakakurubuni baadaye, tukakwambia gharama za ukuaji wako watakukimbia baadaye ni kwamba watakuacha, wataona tunakupa shida kwa kutoa undani, kumbe umesakiziwa na wapenda vilivyoandaliwa na watu wengine. Haya, wadau wenzetu, wadau ndo hao, mwenetu Mbosso huyo anakwenda moja kwa moja Umangani ile tarehe 9 atakuwepo Wasafi Festival Dar es Salaam.
Ya hapa Mkubwa Fella alikuwa anazungumzia swala zima la Mbosso pia atakuwepo katika tamasha la Fiesta ambao lipo chini ya lebo au usimamizi mzima wa WCB, ambapo yeye pia atakuwepo kati ya moja ya watu ambao wataperform katika tamasha hilo. Hapa kitu kikubwa zaidi ni kwamba Mkubwa Fella alikuwa anamsihi tu kwamba iwapo kwamba akitaka kutoka moja kwa moja akumbuke tu kwamba ana mkataba na kuna pesa ambazo zinatumika kwa sasa hivi kwa ajili ya kumtengeneza yeye awe msanii mkubwa. Kwa hiyo iwapo akataka kutoka ni kwamba akumbuke tu kwamba mkataba utambana na atatakiwa kulipa pesa nyingi sana ambazo kwa sasa hivi ndizo zinatumika kwa ajili yake yeye. So ikifikia huko ni kwamba watu wale ambao walimshawishi watakuja kumkimbia. Hii hapa ina relate kabisa na story nzima ya Harmonize Konde Boy. Ni kwamba baada tu ya kuwa mkubwa watu wamejitokeza na wamemshauri kuwa atoke katika lebo hiyo. Hicho ndo kitu ambacho Mkubwa Fella alikuwa ana imply ni kwamba moja kwa moja inawezekana kabisa kwamba mzee Harmonize kwa sasa hivi ni kwamba mambo yamekuwa magumu baada ya kutajiwa dau ambalo anatakiwa alipe au gharama zile ambazo zimetumika kwa ajili ya kumtengeneza yeye awe msanii mkubwa kama vile alipofikia. Kwa upande wake ni kwamba Mbosso alimjibu Mkubwa Fella kuwa nimekuelewa vizuri mkubwa. Hayo ndiyo alikuwa maneno ya Mbosso aliyojibu katika posti yake ya Instagram ambayo ilipostiwa na meneja wake huyo Mkubwa Fella. So kitu kingine ni kwamba bwana Diamond Platnumz pia amemention au tuseme ametoa ile orodha ya wasanii ambao wataperform siku ya tarehe 9 mwezi ujao, mwezi wa 11, ambapo ametoa listi ya wasanii wachache tu, lakini bado wengine wanaendelea kuwa introduced. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni kuwa karibu na page ya Diamond Platnumz au kuwa karibu na channel yetu, tutakuletea update zote, lakini ngoja nikutajie wale ambao wameshatajwa mpaka sasa hivi. Hapa si mwingine bali ni Chidi Benz, pia vile vile atakuwepo Chin Biz, atakuwepo Amber Lulu, Gigy Money, atakuwepo Young Killer Msodoki, Professor J, bila kumsahau special appearance atakuwepo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, yani Paul Makonda, Mheshimiwa Paul Makonda, na pia bila kumsahau jamaa ambaye ametoa albamu mpya ambayo inakwenda kwa jina la The Love Album ambayo imepokelewa vizuri sana, na katika The Love Album kuna moja kati ya nyimbo ambazo amemshirikisha Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Sugua. Hapa namzungumzia mzee mzima Juma Jux, Inos B, bila kusahau Nyandu Tozi, Rayvanny, Mbosso, TID Mnyama, pia vile vile atakuwepo Sholo Mwamba, Feruz, na kubwa kabisa ni ile exclusive from Nigeria kutoka pande zile za magharibi mwa Afrika. Hapa si mwingine bali ni Wizkid. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen bwana, ni kwamba kiujumla ni kwamba tu Mbosso bwana amepewa onyo, iwapo tu atataka kutoka yanaweza yakamsibu mazito ya kulipa gharama zote ambazo zimetumika kwa sasa hivi kwa ajili ya kumtengeneza yeye kuwa msanii mkubwa. So ukiwa kama mdau bwana, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usipitwe na update zote ambazo tunaposti katika channel hii. Pia vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana on Instagram, usisahau kunifollow. That's it. Your boy's out.